Wanashangaa mpaka leo ni mzima, eti kwa sababu ya huyu Karima ananipa good life na uzima. Ninachomwomba ye hajaninyima, ananipa kila kitu bila kupima, ye ni baba tena wa uzima.
Hello guys, welcome back into my channel. Manze guys, it's about 2 to 3 days sijakuwa na upload, hani nilikuwa nasikia vibaya, lakini sasa niko fresh, nimeingia, nimerudi kwenye entertainment zone kama kawa. Na hapa nashukuru nimepatana na ule msanii wangu mkubwa hapa Mombasa anayejiita, hebu wakumbushe, najua ni muda mrefu sana tukutane. It's about one year, sijui kama ni mwaka mmoja tupatane na yeye. The last interview tuliongea naye. Nataka hebu tukumbushe wana Van TV Media majina zako kamili.
Majina zangu kamili naitwa Kenya Starboy. Mi ni msanii wa Injili, ni nafanyia kazi Mombasa.
Sababu ni muda nimemaliza almost miezi kadhaa. The last tuliongea naye ukasema kuna ngoma ziko jikoni. Alafu pia nikasikia kafununu kidogo, kuna ngoma nyingine kubwa sana mmepiga na jamaa mkubwa sana nje ya Kenya. Je, unaweza tugusia gusia kidogo?
Kusio ngoma ndo tuko kwenye on process ya kurekodi, ni ngoma ambayo nimerekodi na msanii wa Zimbabwe. Ndo sahii tuko katika mitikasi ya tuimalizie hiyo recording then ndo turelease hiyo kazi. Ndio.
So far since ile time tulikuwa naye, any proceeding yenye ulikuwa umefanya hiyo studio yako ama ulipata new studio?
So far bado, lakini kuna mishemishe fulani hapo, lakini siwezi ziongelea sahii, tuseme baadaye ndo unaweza ziongelea, kwa sahii ziko chini ya carpet. Ndio.
Alafu una proceed vipi kwenye industry?
Kwenye industry nashukuru because kwa sahii napata airplay kwa TV station kadhaa hapa Coast, pia na airplay kwa ma DJ Bon. Nashukuru pia amefanya mix katika ngoma yangu ile ya Blessing pale inachezeshwa pale Raia TV. Ndio.
Shout out to hiyo DJ Bon mahali uko hapo, na nakushukuru sana na kupongeza sana kwa kumuinua huyu msanii wetu, kwa kumsupport, kwa kumchezesha ngoma zake kwenye nini playlist yako. Nashukuru sana. Big up bro.
So hiyo support yake ndo pia inanifanya pia nasonga mbele na watu wanapata kunitambua. Ndio.
Na enye sessions zenye umepata so far, umepata kama session gani na gani na gani?
Station yenye na video na playiwa because ni video ni moja lakini na hizi audio kadhaa. Video ndo inachezwa kwa Raia TV, alafu kuna audio zinachezeshwa kwa radio station. Ndio.
Hebu tukumbushe ngoma gani yenye inachezeshwa pale Raia TV, kwa sababu unaweza pata kuna jamaa yuko pale ana watch Raia TV, lakini bado kuna wimbo mmoja wako wenye haja usikia. Hebu tuonyeshe tu hapa ki freestyle.
Hiyo ngoma inaitwa Blessing. Wanasema wanashangaa mpaka leo ni mzima, eti kwa sababu ya huyu Karima ananipa good life na uzima. Ninachomwomba ye hajaninyima, ananipa kila kitu bila kupima, ye ni baba tena wa uzima. Sina noma, sina jinsi, uwepo wake ndani na uhisi, amenipa favor, amenipa favor, oh yeah.
Huyo ni Starboy Worldwide ama?
Yeah.
Starboy Worldwide. In case unataka usikie huo wimbo ama full clip ama full song ama umetoa video?
Yeah, video iko.
Unataka umuone venye ana dance pale kwa video. Mavixen wako ama gospel huwa hamtaki mavixen?
Mavixen wako. Si kwa wajua gospel si kwa ati mavixen hawatakikani, mavixen wako. Hata katika hiyo ngoma nimepiga na vixen kadhaa. Ndio.
So in case ukitaka kuwatch hii full video ama hiyo watch hiyo full clip, ingia pale kwenye Starboy Worldwide.
Starboy Worldwide, Kenya Starboy Worldwide ndio utanipata kwa channel yangu hapo, utaona kazi zangu nikidrop because hata this month nitadrop ngoma zangu kadhaa. Yeah.
Hatutaenda kwa mengi sana kwa sababu tunaona kuna mvua. Mungu ametubariki hapa na mvua. Chenye unaweza waambia maviewers wetu wa wenye Van TV Media, neno la mwisho ni?
Na maviewers wa Van TV naweza waambia wazidi kusubscribe kwa Van TV Media na wasikose kuangalia kazi zake because chenye nita drop ndo Van TV atawaambia kama nimedrop nini, na pia wasikose kusubscribe kwa channel yangu Kenya Starboy Worldwide. Alafu Tutaendelea pamoja.
Nenda pale kwenye Kenya Starboy Worldwide, jaribu kusupport tu msanii wa gospel hapa Mombasa. At least unakimbizania nini, how many subscribers?
Subscribers sasa so far na run kwa 500. Though nashukuru pia kwa ile hatua nimefika, nashukuru kwa support yenye mafans wananipa, lakini naamini kuwa tutafika kwenye malengo. Ndio.
By the way, huu mwezi wa tisa naomba manze, nataka kuwe na almost 1K huu mwezi wa tisa. Tuko mwezi wa tisa wa nane?
Mwezi wa tisa.
Wa tisa, huu mwezi wa tisa nataka ukiisha hivi au amefikisha 1K subscribers please. Kama hujaingia kwenye channel yake kusubscribe please, nenda subscribe hapo na usupport huyu kijana wa Mombasa, ni gospel musician. Huo wimbo ulikuwa mzuri sana, unavutia. So in case unataka kuwatch hiyo wimbo, nenda kwa hiyo channel na umsupport. Na naendelea kusupport hii channel kwa sababu I'm on the road to manze 5K subscribers. Huu mwezi naona unaelekea elekea umeisha, mwezi wa nane umeisha, manze nilikuwa naimba 5K subscribers. But huu mwezi wa tisa ukielekea kuisha, please naomba nifike hiyo 5K subscribers and continue supporting my channel. Nenda kwa Kenya Starboy Worldwide, support huyu kijana na tuendelee kusapotiana. So guys, let us meet in the next video. Bye bye.
Ooh yeah, ooh yeah, ooh yeah.
Tosh on the beat.
Wanashangaa mpaka leo ni mzima, yote kwa sababu ya huyu Karima, ananipa good life na uzima. Ninachomomba ye hajaninyima, ananipa kila kitu bila kupima, ye ni baba tena wa uzima.